Bwana, mara tu baada ya mchezo kutamatika, niko na Godi Yanga hapa tuzungumze. Godi, mambo vipi?
Safi, niambie.
Fresh, kwema?
Bwigane.
Hatujakutana toka umetoka Kongo.
Nimerudi salama usalmini. Alhamdulillah.
Pole kwa yote, hongera kwa mchezo wa leo.
Asante, nashukuru Mungu. Tumerudi salama. Mchezo uliomalizika huu ni wa pili tangu tumerudi. So far timu yetu ambayo ilikuwa katika ubora wake mmeiona baada ya ahadi ambayo niliwaahidi mara mwisho tukiwa tunafanya interview. Niliwaeleza kwamba timu yetu tutaenda Kongo, tutapambana, tutahitaji alama moja. Tukipata tatu sio mbaya, lakini moja sio kwa ubaya, tunaanzia hapo safari yetu. Lakini tutakaporudi kwenye ligi timu yetu mtaiona, kwa sababu hatukufukuza kocha kwa bahati mbaya. Hatukusajili wachezaji wabaya, tulisajili wachezaji wazuri. Kwa tulitegemea hichi ambacho tunakiadapt sasa hivi ndicho ambacho tulitegemea tuanze nacho mwanzoni mwa msimu. Lakini ni bahati mbaya, ndio football ilivyo, wakati mwingine kile ambacho unakitaka hakitokei. Kwa hiyo sasa hivi tunakiona ambacho tunakitaka kinatokea. Watu wanapiga kelele, lakini tunajua sisi tunacheza mechi kihalali. Wenzetu wana mambo mengi nyuma ya mapazia ambayo wanayafanya, wanayajua na sisi tunayajua, tunayaona. Na
Mambo gani hayo?
wenzetu hawachezi mechi kihalali, hawamalizi mechi. Unaona kabisa kuna vitu vinafanyika kwa makusudi ambavyo vinawapa wao matokeo. Lakini mpira unaochezwa hapa na Yanga, nyinyi wote mnashahidi, mnaona pasi zinapigwa, njia za mipira, watu watengeneza magoli. Wao wanaweza kusema wana Mukwala, lakini huyo Mukwala akifunga goli mbili analipwa na Ibrahim Bacca kwa Yanga. Wala hata sisi hatuna haraka hiyo. Yani unaona wao wakitamba sijui ana Elia Mpanzi, sio Mpanzu, ndo ni Mpanzi au Msenene.
Aliye Mpanzu, msajili mpya. Panzu. Panzu.
Sasa kama wao nao huo Msenene, si tunaye Pacome Zouzoua ambaye yani Pacome Zouzoua mmoja au Elia Mpanzu wao si Mpanzi, inabidi uwasage kwenye blender kama 50 hivi ndio unaweza ukampata Zouzoua mmoja. Yani kitu ambacho Pacome anakifanya kwa usahihi, Elia Mpanzi si Mpanzu huo hauwezi kufanya hiyo kwa usahihi.
Wanasema kiwango kile choonyesha jana pale ni hata robo haijafika.
Na ule ndo yani ukimwona mchezaji anaingia kwenye timu mpya huwa anacheza kwa nguvu ili watu waone kwamba anaweza. Yani pale ndo anacheza kwenye jitihada kubwa mara zote, alafu baadaye mchezaji anarudi kwenye tempa ya kawaida, anacheza kwenye kiwango chake. Kwa hiyo wewe ulichokiona jana kwa Mpanzi, sio Mpanzi, Mpanzi bwana yule ni Senene sijui au makini.
Unashinda kutamka.
Kuna mikoa akienda watu wanatoa mabawa wanatengeneza kwa mboga, sijui Tabora sijui wapi wanatengeneza kwa mboga. Kwa hiyo alichokionyesha jana yule Mpanzi, yani pale ndo kapitiliza juu ya kiwango chake. Si tunaye Pacome Zouzoua anacheza kwenye piki kama ile mara 10 ya. Kwenye ile piki mara 10 ya. Nadhani mlimuona Pacome katika game za kimataifa last season. Injuries zilizotokea hapa katikati, saizi anaanza kurudi kwenye fomu yake. Clement Mzize anarudi kwenye fomu yake, Khalid Aucho anarudi kwenye fomu yake. Timu yetu ipo na tunaiona tuna timu nzuri ambayo itatugea ubingwa mwishoni mwa msimu.
Pengine performance ya leo ya Young Africans na rotation ya imechangiwa na mwalimu.
Mwalimu amefanya rotation kubwa kwanza. Mechi iliyopita wachezaji takriban 4 au 5 kwenye game ya leo hawakuanza. Kwa hiyo just imagine kwamba rotation ya zaidi ya wachezaji 4 na key player ambao watu wanategemea kuwaona hawakuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo kubwa kweli kweli. Tumpongeze mwalimu wetu.
Leo tumeona nani Kibwana kwa mara nyingine.
Jomba jomba jomba. Poa.
Kude.
Nungu nungu jomba hiyo. Midfield ya mpira. Leta maneno.
Ndio tunaona mwalimu anamwamini kila mchezaji. Hii inaitwaje hii? Leo tunamuona Shehani Abdalla ameingia, lakini pia tunamuona Farid Mussa naye alishaingia.
Unamwacha. Kitu kikubwa ambacho sisi tunamsifu mwalimu wetu ni kwamba anapata nafasi ya kuwachanganya wachezaji wote. Wachezaji wanakuwa wanapata muda wa kucheza. Kibwana Shomari umeona performance kubwa, tayari amerudi kwenye piki yake ile ambayo watu wamemzoea Kibwana Shomari. Naona washabiki wamempongeza wengi leo uwanjani, wamempa senti za sikukuu. Kwa hiyo mwalimu anachokifanya, tuko kwenye mwezi wa 12 kuitafuta Januari, ni mwezi ambao Wachezaji wanatumika sana kwenye mechi nyingi. Kwa hiyo anachokifanya ni kizuri na sisi tunafurahia. Aendelee kufanya rotation. Kwa sababu tuna game ya Champions League, tuna mechi ya ligi. Hicho ndo ambacho sisi tunakitaka.
Ushindi wa leo pengine unatuma salamu sehemu yoyote?
Salamu zipo. Walikuwa na liga na alama moja. Alama moja ndio hiyo imebakia. Wajue kwamba kuna mwanaume yuko nyuma yao anawapumulia, na tunawapumulia kweli. Yaani hii hatuwaachi. Tutawapumulia mpaka pumzi yao itakapoishia. Na tunajua pumzi yao haina mwisho. Yaani haiko mbali, inakata tu hapo.
Inakata na jana ameshinda goli 5.
Pumzi yao haiko mbali, itakata tu muda sio mrefu. Wala usijali.
Fumau, unazungumzaje hapo?
Wamekula nne, wamekula nne na hilo halina ubishi. Hii ndo Young Africans kwa tunaitaka Yanga yetu imerudi. Mi niseme tu limepigwa pira utawala chini ya Ujerumani. Tumewakanda wa jela jela Tanzania prisoni.
Kwani leo huna shairi Mfumao?
Sasa ndo hivyo. Asa limepigwa mpira utawala chini ya Ujerumani. Wamekula nne bila Tanzania prison. Hii ndo Yanga Afrika yagusa achia twende kwao. Ndo hii hapa imesharudi.
Bwana Bacca leo namuona anafanya mambo mara mbili nyavuni.
Bacca ana goli kuliko Mkwara
Mkola goli ngapi?
3.
Na Bacca
Bacca ana goli 4.
leo umetimiza nini?
4. Sasa wewe forward na beki hivi naingia kilini. Jiulize tu.
Si mpira lakini Fumau.
Mpira wapi?
Nyinyi wenyewe mlikuwa mnasema Prince aingie.
Nani kakudanganya? Prince Dube na ataendelea na imani timu yetu isharudi na tutafanya vizuri.
Wa Mzumbe, Mzumbe,
Amefanya
Mike zinaingiliana.
wote, kocha alikuwa anahitaji muda tu wa mechi 3 4 5 akae vizuri, na kweli ameamua mechi.
Tayari mic yako yani ishaharibu kwangu yani.
Imeharibu wapi?
Ishaharibu.
Imeharibika?
Ishaharibu yani kwangu.
Kivipi yani?
Si komika zinaingiana.
Zinaingiliana vipi? Kwani wewe una hii muda gani? Unaona sasa hivi kwa muda gani? Unaona kwa muda gani?
Yaani ulipopiga wewe hapa kwangu ikakata.
Wewe unatumia channel ngapi?
Ni 10.
Nadhani
10.
Natumia
hawajatuheshimu. Dakika za mwisho wameweza kustukia, wamekula nyingi basi.
Mbona 0-0?
Channel 7.
Na ndo tutaendelea hivi hivi.
Anthony. Ni yangu 0-0.
Asante sana.